Ilikuwa ni kurudisha mziki wetu wa taarabu urudi kwenye kasi, watu wapate burudani. Kama unavyoona watu wenye heshima zao wametulia, wanakula burudani, warudi kwenye viti, hakuna ugomvi, hakuna kurushiana vumbi, hakuna ngumi wala nini, watu wanafurahi na wanaenjoy. Kwa hiyo nawashukuru sana wana Dodoma kwa kutupokea vizuri. Yaani mapokezi makubwa sana kwa upande wangu. Yaani najiona kama mtu mwingine kabisa. Kwanza dhumuni la kuanzisha Taarab Star Search ilikuwa ni kuwapa chachu watu ambao walikuwa wanaona kama mziki wa taarabu umepotea. Kwa hiyo kupitia hili naamini wanakwenda kupata burudani, kwa maana kwamba katika kila mkoa ambao tutakuwa tunapita tutakuwa tunafanya mchujo kumpata mtu mmoja, alafu baada ya hapo tunampeleka kwa sehemu husika. Dodoma nimefurahi sana. Kwanza nimshukuru sana kwa namna ya kipekee mkuu wa mkoa. Lakini kabla ya mkuu wa mkoa nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu amani na upendo bado unaendelea na ndio maana tuko hapa muda huu. Lakini pili nimshukuru mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Anthony, lakini pia nimshukuru mkuu wa wilaya. Alafu na yani mkuu wa wilaya ndo alinikutanisha na mbunge wa Dodoma mjini Mheshimiwa Anthony Mavunde. Nikamuelezea dhamira yangu ya kuja hapa sio tu kwamba nakuja kutoa burudani na kuondoka. Dhamira yangu ni kuja kutafuta vipaji, na hivyo vipaji nitakuwa nipo katika kuisaidia serikali, kwa sababu watu wanasema oh, tumesoma hakuna ajira, lakini amini ya kwamba sanaa ni ajira na ajira ni kipaji. Kwa hiyo kama unacho kipaji jitokeze popote pale ambapo utakuwa unasikia International Taarab Concert inakuja ndani ya mkoa wako, inakuja unapata nafasi. Na pia tunamkabidhi huyu mshindi leo kwa Mheshimiwa Anthony Mavunde chini ya taasisi yake ambayo inaitwa Dodoma Kwanza.
Yeah.
Na tayari jana nilikwenda pale studio. Studio ni nzuri, inavutia, inapendeza. Kwa hiyo niwaambie tu wana Dodoma wote ambao mko Dodoma, msijisikie vibaya, nendeni pale kwa sababu yeye ni mlezi wa vijana na hasa wasanii.
Mm.
Mimi naamini sisi tulishikwa mkono kila siku nasema, na ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo kama tunataka na sisi watu wengine tuwashike mkono, wasiwe wavivu, wasijiweka nyuma, wajitokeze, kwa sababu ni ngumu sana kwenda, watu tumetembea umeona.
Okay.
Kwa hiyo ni ngumu sana kwenda kugonga kwenye milango kusema una kipaji, haiwezekani. Tukitangaza ukisikia basi unakaribia.